Biblia inasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen.
Amen.
Yesu akazidi kuenea, akazidi kuwa mkubwa, afanya nini? Akiwa na hekima na akiwa na kimo, na akapendeza binadamu.
Wanadamu.
Sehemu tatu, mambo matatu.
Tatu.
Alifanya nini? Soma tena.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima.
Amen.
Amen.
Akazidi kuenea katika hekima. Itafika mwaka ya kufanya kazi miaka 30, akizidi kuenea katika hekima na kimo chake ikakuwa na kibali na neema, maana structure yake, physical structure. Amen. Ile hekima ilikuwa na rohoni ya moyo wake nafsini, Mungu akamjaza hekima moyoni, hekima ya rohoni, hekima nafsini, akajazwa favor, kibali ya Mungu kuwa ndani yake. Na sasa mwili wake naye Mungu akaitakasa, uso yake, akili yake, mikono yake, miguu yake ikatakasika. Ya tatu pia akapendeza wanadamu. Amen.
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 Hekima rohoni na hekima ile hekima ile kwa mwili wake. Alijua Mungu anamwandaa kwa huduma, anamwandaa kwa kazi, anamwandaa kwa sehemu fulani, kwa eneo fulani. Sasa lazima hekima ikuwe ndani yake na pia mwili wake itakasike, ili sasa akienda kwa watu, pale kwa watu kuna wengine waganga, wengine walirogwa, wengine walilaniwa, wengine walifugwa, wengine waliwekewa madhabahu ya siri ya mateso kwa shamba yao, kwa boma yao, kwa akili yao, kwa elimu yao, kwa ndoa yao, na wajui. Sasa ilibidi Yesu kwa miaka 30 aenende kwa hekima ya Mungu, nafsi yake ijae utukufu, ijae kibali, ijae neema, naye pia mwili wake itakasike, ili wakati atapoanza sasa kazi ya Mungu ionekane kwako, kwangu na kwa yule mwingine.
Amen.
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 Amen. Na ndio unakuja makanisani kila wakati, ombea nafsi yako, moyo wako.
Amen.
Yesu alikuwa anasulubiwa msalabani, akiwa pale leo msalabani, akiwa pale msalabani anasulubishwa, wamama walikuwa wanalia, wanafunzi walilia, watu walilia wakiona Yesu msalabani.
Amen.
Yesu akawaambia, lilieni moyo wenyu na watu wenyu. Ni nini maana yake? Watengeneze nafsi yao, moyo wao, kwa sababu nafsi yako, moyo wako ndio pale Roho Mungu, Spirit ya Mungu inakaa, na hapo kwa moyo wako ndio kuna baraka ya kazi, ya ardhi, ya biashara, ya ndoa, ya elimu, ya promotion, ya cheo, iko kwa moyo wako, kwa moyo wako, kwa moyo wako.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Iko ndani. Haleluya. Na ndio kwa sababu adui akishaona hiyo iko kwa moyo mwako, kwa nafsi yako, anaitafuta, anachukua nywele yako, nguo yako, picha, pesa yako, udongo ya kwenyu, ili achukue baraka ile mtu ya elimu, baraka mtoto ya ndoa, baraka ya biashara, baraka ya kazi, apate kuichukua. Lakini ukisimama imara, hekima Mungu iko ndani yako, imani ya Mungu iko ndani yako, na ukoje kuomba, hiyo roho Mungu iko ndani yako, hiyo tumaini ndani yako. Chakula chake ni maombi ya kufunga na kuomba na kutoa na kuweka nadhiri. Hiyo ndio chakula cha roho ile iko ndani yako, na ikipata chakula sasa, hii baraka ya mwili wako itabarikiwa.
Amen.
Na ukikataa Mungu, adui anachukua hizo baraka. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Soma.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Akipendeza Mungu na wanadamu. Hiyo hekima ikishashika imani, nafsi yako ikitakasika, moyo wako ukitakasika, ndiyo mwili wako, sehemu ya akili, sehemu ya macho, sehemu ya masikio, sehemu ya mikono, sehemu ya tumbo yako, sehemu ya ndugu yako itabarikiwa. Nafsi inatafutwa, moyo inatafutwa.
Kwa sababu ndani kuna nyota yeye inatafutwa. Na usipotafuta hekima Mwenyezi Mungu, usipotafuta ile Mwenyezi Mungu katika kuomba na kufunga na kutoa na kuweka nadhiri, watakulemea. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio naomba hii mwezi wa tatu Mungu ashuke ndani yako.
Amen.
Ashuke na watu yako. Ashuke na kazi yako.
Amen.
Ashuke na biashara yako.
Amen.
Ashuke na ndani yako.
Amen.
Ili akutembelee, atembee moyo wako, atembee nafsi yako.
Amen. Yes. Eh.
Yote ilifichika.
Eh. Eh.
Kama aliweka mapepo, waliweka madhabahu iliyofichwa kwa shamba, iliyofichwa kwa roho yako, iliyofichwa kwa nafsi yako, kwa ajili ya watoto wanakata masomo, wanakata sasa
Yes. Kwa jina la Yesu. Eh. Ikamate kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Eh. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ajilia moto, ajilia moto, naenda, nahama, natoka, asubuhi ya leo, tarehe 3, mwezi wa 3, hiyo maroho, ya talaka, ya talaka, ya talaka, ya ajali, ya kifo, ya mauti, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yapate kutoka.
Kwa jina la Yesu.
Tatu, inawezekana hii mwezi wa tatu ukiendelea, tafuta hekima ya Mwenyezi Mungu, simama kwa maombi sana, ukiomba watu yako, ukiomba ndoa yako, ukiomba kazi yako, ukiomba nyota yako, boma yako, mali yako, kwa ile ofisi, kwa ile cheo, ploti yako, ploti yako, shamba lako, liombe, liombe, kwa sababu kuna maadui, kuna waganga, kuna wachawi, wengine wa karibu, wengine wa mbali, wengine ukoo, wengine familia, wanataka ndoa, wanataka kazi, wanataka biashara, wanataka watoto, wote watu yako, ndoto yako, wote mali, wote hazina, wote shamba, lakini Yesu akiwa ndani yako utashinda, utashinda, utashinda.
Eh. Yes. Eh. Yes. Eh. Eh. Bwana Yesu. Eh. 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 Yes. Ndiyo Baba. Bwana Yesu. Mfalme. Ndiyo Bwana. Baba. Bwana Yesu. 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 Eh, Baba. Eh. Eh, Baba. Eh. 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 Yes. Eh. Amen. Amen.
Kwa tarehe 3 mwezi wa 3, divine connection, divine favor, divine favor, divine provision, divine helper, divine helper, upate baba, upate wazuri, watu wazuri, kazi mzuri, kazi mzuri, wateja mzuri, kazi mzuri, jambo mzuri, haraka mzuri, ndoa mzuri, mali mzuri, ndoa mzuri, katika
Amen. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Mhubiri 6:4. Amini leo 3/3, tarehe 3 mwezi wa 3, utapokea hizo tatu: divine favor, divine connection na divine helper. Amini kwa damu ya Yesu. Amini mwezi wa 3 kuna jambo Mungu anakutenda ndani ya maisha mwako. Soma.
Hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa.
Amen.
Amen.
Ni siri iliyofichwa. Wamefanya uchawi fulani kwa fulani, wakaweka siri kwa moyo wako. Siri ya wachawi, siri ya waganga, siri ya majini, siri ya baharini, siri ya makaburi.
Yes. Yeah. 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 Bwana Yesu.
Ukienda usiku una jeneza, una jeneza, una makaburi, una watu wako waliokufa.
Yeah. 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 Yeah.
Maana yake kuna siri ya vita, siri ya vita kwa ndoa yako, siri ya vita kwa kazi yako, siri iliyofichwa kwa boma lako, iliyofichwa kwa watu yako.
Yes. Yeah, Bwana. Yes. Hey. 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 Bwana. Bwana Yesu. Baba. Ndiyo Baba.
Wanaweka giza, Biblia inasema wanaweka giza.
Ndiyo Bwana.
Hiyo ni siri iliyofichwa ndani ya akili ya mtu, ndani ya tumbo ya mtu, akipata watoto mimba zinaharibika, akipata watoto wanakufa. Hiyo ni siri ya kifo ile kwa uzao wa tumbo lake. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
amen.
Amen.
Kuna mtu juzi alileta mtoto mwingine wa class 8. Ambao sasa hivi wanaita grade 8. Amen.
Amen.
Wednesday, Tuesday wamemleta. Akienda kwa shule tumbo na kichwa inamuuma mpaka anamuuma, akirudi nyumbani siku hiyo anasikia mzuri mchana. Lakini fika saa 6 usiku huyo mtoto tumbo inauma, kichwa inauma, anatoa nguo yote, analala kwa sakafu. Na anamwaga maji kwa sakafu hadi tumbo ipoe. Na anajikunja, anakijikunja inakuwa kama sako mviringo.
Yaani nini? Kuna maroho yamepita kwa siri kwa mtoto ambaye haitaki asome. Akisoma atakuwa mwerevu, akisoma kuna miaka atasaidia nchi, eneo, hata wazazi wake na jamii yake, lakini amewekewa madhabahu ya siri kumtoa kwa elimu. Usione muda wake haribika, kuna madhabahu ya siri aliwekewa talaka. Usione mtu watoto anaharibika, kuna madhabahu ya siri aliwekewa watoto kuharibika, waende kwa ulevi, waende kwa bangi, wakuwe delayed, wakuwe stagnant kwa maisha yao. Madhabahu ya siri. Wengine walikuwa madhabahu ya siri ya mauti, kila mwaka wanazika, hata wengine wanangoja mwezi wa tatu ndio wameweka tarehe, ikifika tarehe fulani lazima ndani yao mtu afe. Lazima zitoke leo. Lazima itoke leo. Lazima itoke leo. Lazima itoke leo.
Yes.
Madhabahu ya siri, ikuwe ajali, ikuwe ajali, ikuwe mauti, ikuwe maskini, ikuwe laana, ikuwe mikosi, moto mbaya, moto mbaya, ya gereza, ya jeneza, ya jirani, ya mikosi, ya kijiji, ya zamani, moto, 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 katika
Jina la Yesu.
wanasema alikuwa ubatili ya giza,
Eh.
ubatili ya giza, yaani siri kubwa ilifichwa kwa hiyo dada, kwa hiyo ndugu. Anang'ang'ana pale ndoa yake, anang'ang'ana pale makao yake, anang'ang'ana afanye kazi pale shamba, lakini akipata pesa ni kwa shida. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nang'ang'ana. Na si kupenda kwake. Kuna iliyofichwa ndani yake. Iliposhika mwili wake, ikashika nafsi yake, walitumia wengine, walitumia nguo, wengine walitumia picha, wapelekwa waganga, wakamwaga damu ya wanyama, damu ya ndege kwa ile picha, kwa ile nguo, kwa ile pesa, kwa viatu yako, kwa vitabu vya watoto, na wakashika akili yao, wakashika uzao wao, wakashika mikono yao ikakuwa ni umaskini, uzao wao watu wataharibika, uzao wao wakipata mimba zaharibika.
Bwana Yesu. Baba. Mm. Yes. Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Wakekewa giza ya siri. Ya pili nasema kwamba wakachukua majina yao. Amen.
Amen.
Wakitaka kuwekea giza waone wameshindwa, watafuta jina yako, jina ndoa ya bwana yako na wewe, jina watu yako, jina biashara yako, jina kampuni yako, jina ile ofisi unafanya, watakutafuta. Hilo jina lako waifanyia madhabahu. Ndio Yesu alikuwa kwa hekima na kimo na kwa watu wote. Ili sasa alipotoka tena kwa watu, favor iliyokuwa ndani yake ilikuwa inavuta watu kuokolewa na kukombolewa.
Amen.
Na yeye ndio yule ataka ingie ndani yako, ili favor ingie ndani yako iokoe watu yako, boma lako, hata marafiki yako, hata wale majirani wakombolewe, wabarikiwe.
Amen.
Kupitia ile favor iko ndani yako.
Amen.
Soma.
Hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa katika giza.
Amen.
Amen.
Amekuwa giza batili la jina lake. Ndio tunaombea hii mapicha hapa, sio mchezo. Kuna picha mtu alichukuliwa kuombea picha, wakamwaga damu kwa picha, wakaenda kwa picha kuhusu maisha yako. Ukaikuwa giza. Wanafanya picha kwa madhabahu ya makafara na matambiko, lakini hiyo picha inawekwa majina kuja kwa nyumba yako, kwa kile watu yako, kwa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bidii yako ni kuomba. Kuomba na kufunga na kutoa na nadhiri. Wache mwezi wa tatu nafsi yako Mungu akutembelee.
Amen.
Atembelee watu yako, atembelee biashara yako, atembelee kazi yako, atembelee mpango yako.
Amen. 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 Amen.
Hata kama ya passport, ya visa, ile cheo, kwa ile ofisi.
Eh. Eh. Eh.
Mungu akutembelee leo.
Eh.
Mwezi wa tatu tarehe 3, mwezi wa tatu tarehe 3, mwezi wa tatu tarehe 3, mwezi wa tatu tarehe 3.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Yesu akutembelee katika
Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kutoka 12:36. Exodus 12:36.
Tasoma Kutoka 12 kuanzia mstari wa 36.
Yeah.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Hey. Hey. Amen.
Amen.
Hawa ni Misri walikuwa wameteka Waisraeli nyara. Walikuwa wamechukua biashara yao, kazi zao, ndoa yao, shamba yao, mali yao, akili yao, nyota yao.
Yes.
Lakini walipomwomba Mungu kwa bidii, Musa akawaambia, amini Mungu atawatendea.
Eh.
Amini Mungu atawatoa katika utumwa.
Eh. Eh. Yes.
Amini Mungu atawapeleka pale panapofaa.
Eh.
Walipoomba kwa bidii, wakalia kwa bidii, wakalia watu yao, wakalia nguo zao, wakalia ndoa zao, wakalia kazi zao, wakalia maisha yao, wakalia akili yao.
Eh. Eh. Amen. Bwana Yesu. Baba. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Mungu alituma radi, Mungu alituma fire, fire, fire.
Eh. Fire. Fire. Fire.
Usiku wa manane, usiku wa manane, malaika alitumwa, malaika alitumwa, malaika wa vita, malaika wa vita, alipiga Wamisri, alipiga Wamisri, alipiga Wamisri.
Yes. Fire. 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 Fire.
Hata leo Jumapili ya kwanza mwezi wa tatu, kila uganga iliyokuandama, kila uganga iliyofichwa, ilikuwa ajali, ilikuwa mauti, ilikuwa maskini, ilikuwa laana, iachili leo, achilia fire, achilia moto, kwa malaika, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa moto, malaika wa moto, ndio hiyo, kila nguo iliyopelekwa kwa kaburi, baharini, kwa njia panda, kwa msitu, kwa mlima, achilia moto, moto, chomeka, chomeke, chomeke, hiyo nguo, madhabahu, barabara, matambiko, hiyo picha, hiyo picha, hiyo pesa, hiyo vichwa, hiyo vichwa, hiyo vichwa, wakatumia majini, wakatumia mapepo, wakatumia hapa baharini, moto, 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 maroho ya maka, maroho maskini, maroho ya laana, maroho ya mikosi, maroho ya visirani, katika
Yes. Ikamate. Ing'olewe leo. Ing'olewe. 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 Fire. Jina la Yesu.
Mungu akatuma radi, Mungu akatuma fire, akatuma malaika wa vita, wa vita, wa vita.
Ndio Baba. Ndio. Bwana Yesu. Baba. Ndio Bwana. Eh.
Hata leo, Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, natuma malaika, natuma moto, natuma fire.
Leo. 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 Ndio Baba. Bwana Yesu. Baba.
Yeyote ali mganga, ali mchawi, achukua nywele, achukua nguo, tumbo yako, uzao wako, watoto yako, ulimi yako, akili yako, walikubaya, moto, choma, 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 madhabahu, madhabahu ya nyoka, madhabahu ya wanyama, madhabahu ya ndege, madhabahu ya chifu, moto, choma yote, choma madhabahu, barabara, wengine wategwa kwa geti, wengine kwa shamba, wengine kwa barabara, wengine kwa shule, wengine kwa ofisi, wengine kwa kibanda, duka lao, biashara yao, kampuni yao, moto, fire, malaika wa vita, malaika wa fire, malaika wa moto, kuchomeka, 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 hiyo chini iliyowekwa kwa uso, kwa mikono, kwa tumbo, kwa miguu, kwa masikio, kwa akili yako, inama, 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 inaenda, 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 out, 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 out. Amen.
Amen.
Wakapigwa. Kufika asubuhi iligeuka, waliokuwa wametekwa wakakuwa sawa wenye kuteka. Leo kuwa mwenye kuteka, aliyekuteka mteke.
Kwa jina la Yesu.
Teka, teke biashara, teke kazi, teke amani, teke ndoa yako.
Amen. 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 Amen.
Ndio hiyo, kama alichukua ndoa yako iteke sasa, biashara yako iteke sasa, katika waliokuwa wametekwa hata walikuwa watekaji.
Amen. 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 Eh. Jina la Yesu.
Amen. Wakaenda wakiwa na nguvu, tunataka vitu vyetu. Soma usikie.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokihitaji.
Hey. Baada ya kupigwa roho mwingi ikashuka kwa wana Misri, wakawapenda Waisraeli sana, wakisema, mnataka nini? Ng'ombe chukua, taka kazi chukua, taka biashara ndio hii, taka dhahabu ndio hii. Kwa sababu gani? Kuna nguvu kwa Mungu.
Amen.
Ukiomba kuna nguvu anakupa divine helper, divine connector, Anaweza toka ng'ambo, kutoka nchi ya Kenya ama kutoka Busia hapa ama katika kwa nchi ya Kenya, akakuwa helper kwa watu yako, kwa ndoa yako, kwa maisha yako. Amen.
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 Akakupa divine connection ya kupata kazi mbalimbali, tena mbalimbali, biashara mbalimbali. Akupa connection ya kujuana na wakubwa,
Yes.
kupata watu wazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipoenda walisema nini kwa Misri? Soma.
Wana wa Israeli wakasafiri toka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao
Anzia pale.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Endelea sasa.
Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000.
Amen.
Amen.
Pale ambapo divine connection kwa mali ilikuwa imechukuliwa, akili ilikuwa imechukuliwa, kazi ilikuwa imechukuliwa, wakapata, wakaondokewa na furaha. Wacha imani ya leo by faith, upokee kibali leo.
Amen.
Ukienda nyumbani usichote tu, muda mpigie simu, kazi ndio hii, biashara ndio hii, tenda ndio hii.
Yes. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Leo umekuwa ukitafuta ka kijana kamzuri au msichana mzuri, wanapotea potea. Ngoja leo tunaomba, watakuja tu peke yao.
Amen.
Utasikia tu honey, sweetie.
Amen.
Na yule bwana alikimbia ama mke alikimbia, hata kama miaka ngapi atakuja akisema, oh, kumbe ni sweetie, kumbe ni honey. Ukielewa usema tu sweetie, honey. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila maroho ile kutembelea kwa siri,
Kamata hiyo roho.
kila madhabahu ile ilikuwa makaburi, madhabahu ile watu waliokufa, madhabahu ya manyoka, walichukua nywele yako wakakuwekea chanjo kwa viungo vyako, kwa mwili yako, ukawekewa tattoo, ukiona ni furaha, kumbe ni tattoo ya majini.
Ikamatwe leo. Ikamatwe leo. Kamata hiyo. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Amini na wote tuseme amen.
Amen.
Weka mikono pamoja na waamini. Leo ni siku ya kupokea kibali. Umeteseka muda mrefu, Mungu amekumbuka kwa tarehe 3 mwezi wa 3 2024. Weka mikono pamoja.
Popote ima hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote.
Oh, haleluya. Asoma.
Tasoma Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes, kwanza hadi wa tatu.
Wa kwanza hadi wa tatu na hivi. Ikawa ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wake maliwali 120.
Amen.
Amen.
Kile alikuwa na ukubwa 120 akawekwa uongozi, akawekwa ofisi kwa ile kazi. Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini naye soma.
Ili wawe juu ya ufalme wake wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Ehe. Amen.
Amen.
Kwa wale 120 akaweka wakakuwa wanatawala nchi yeye akiwa mfalme. Na kwa njia kwa 120 akachagua wengine watatu. Soma.
Na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwa mfalme.
Na wewe usikuwe mmoja wao.
Amen.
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 Ya Daudi, Danieli alikuwa yatima, baba alikufa, mama hakuna. Walichukuliwa kwa mateka. Lakini ile roho ya Mungu hekima ilikuwa ndani yake.
Amen.
Ile nguvu ilikuwa ndani yake ikampeleka katika divine connection, divine helper kwa mfalme. Vile pia Yusufu Mungu alimpeleka kwa mfalme.
Amen. Yes.
Vile pia Mariamu akamchagua yeye atakuwa bikira, atamlea Yesu.
Amen.
Si Mungu akuchague leo. Chague bwana yako, chague mke wako, achague binti, achague kijana, achague mwanafunzi, achague ile ofisi, uwe pale kiongozi, uwe mkuu mahali pale, uwe ile mtaa, uwe ile biashara, uwe ile ofisi, pale kwa kaunti, pale kwa serikali.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Wanapochagua watu hata mtoka achukuliwe.
Amen.
120 wakaambiwa nyinyi mtatawala hapa. Lakini kuna watatu au tutakuwa hao 120 walikuwa wanapeleka ripoti kwa hao watatu. Na hao watatu wakishapeleka ripoti kwa hao watatu, mmoja Danieli anachukua anapeleka kwa mfalme.
Mfalme.
Favor, kibali, kibali. Mtu aliyekuwa yatima, hata sio kabila, sio ukoo, kwa sababu ya Mungu. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, anaweza kupeleka mahali hata si ukoo yako, hata si ndugu yako, sio dada yako, na kufanikia huko. Akachukua mtu wake akapelekwa mahali na huko akakuwa tajiri. Akasoma kwa bidii, akakuwa na kibali pale anaenda. Kwa sababu ya maombi yako wewe mama, wewe baba, unaona wengi watu sana. Kuna kibali kubwa kwa watoto. Usiwache, waombee kwa masomo yao, kwa kazi zao, kwa biashara yao. Wewe ndio Mungu alikupa kibali ya kuomba. Ili kibali kishuke ndani yako, ilisho kwa mtoto yako. Labda bwana hajaokoka, ilisho kwa bwana yako. Labda mke hajaokoka, wewe bwana utaomba, ilisho kwa mke wako. Tumia kibali ya Mungu ndani yako iokoe wengine. Amen.
Amen.
Amen. Walikuwa vijana tatu walikuwa wanaomba sana. Na ile maombi walikuwa wanaomba sana mpaka mmoja wao anachaguliwa kwa watu 120. Nini? Favor ya Mungu, upendeleo wa Mungu ilimshukia na ikaguza mfalme. Siwache upendo wa Mungu ikushukie, iguze watu huko nje.
Amen.
Iguze pale pesa ilipotea ikuje.
Amen.
Iguze pale kazi ilipotea ikuje.
Amen.
Iguze makao yako, iguze ndoa yako, iguze biashara yako, iguze mali yako, iguze elimu, iguze masomo katika
Amen. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Nasema kwa tarehe 3 mwezi wa 3 ambao kwa Bwana kimbilia Baba.
Baba. Ndio.
Tena Danieli watu 120 ulichagua Danieli, wanawake wengi, mabinti wengi, ulichagua Mariamu, upendeleo Baba na ile favor Nikasikia Mariamu, nikasikia Danieli, nikasikia Yusufu, nikasikia Esta, nikasikia Samsoni, nikasikia Daudi, ana Daudi, hata nani?
Bwana Yesu. Baba. Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Baba. Ndio. Ndio
Uchagua Daudi, uchagua Daudi, uchagua Daudi, kubali upendeleo, kubali upendeleo, kubali upendeleo, ufalme, ile biashara, ile kazi, ile tenda, ile boma, ile ofisi, wapokee leo, wapokee kibali, wapokee kibali, wapokee nguvu, wapokee neema, wapokee neema, wapokee neema, wapokee neema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema, pokea, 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 neema leo, tembelee dada, tembelee binti, tembelee kijana, wewe shosho, wewe mjane, wewe babu, wewe mgeni, neema mtembelee, umelia miaka mingi, umelia miaka mingi, iliyofichwa, inama, iliyofichwa kwa akili yako, kwa shamba yako, ile ofisi, ile biashara, ile kazi, inama leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, iliyofichwa ya mauti, iliyofichwa ya akili, iliyofichwa ya giza, ya giza, ya mikono, kwa jina ya watoto, upegwe, kwa majina yakamatwa, kwa majina iliyoshikwa, Yesu, iliyoshikwa leo, baya, natoka, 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 toka, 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 iliyofichwa, iliyofichwa matumbo yao, wakipata watoto, hiyo inatoka, inaharibika leo, hiyo chini, iliyoficha kwa tumbo, kwa mikono, kwa uso, kwa akili, kwa miguu, kwa boma, ile nyumba, akilala usiku, vitu inasumbua, akilala usiku, manyoka inasumbua, akilala ndoto mbaya, ndoto mbaya inakuja ya watoto, wa bwana, wa mke, walali, wanahangaika, wanakuwa na matatizo. Lakini leo tarehe 3, tarehe 3, divine favor, divine connection, divine connection, divine healing, divine help, divine help, iwashukie, iwashukie, tembelea, tembelea vijana, tembelea mchana, wanafunzi, wanafunzi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika Yesu alipokea tarehe 3 mwezi wa 3, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Banda kazi, biashara, mali, neema, watoto, biashara, yako, kazi yako, neema, neema, shamba yako, shamba yako, kazi yako, biashara yako, afya yako, ndoto yako, ndoto yako, ndoto yako, neema, urudi, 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 neema, neema, urudi, urudi, biashara, urudie, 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 amani, urudie, katika Mapigano kama Danieli, 120, ulichagua, ukachagua Esta, ukachagua Danieli, ukachagua Yusufu, hata hao Baba, wameingia wali hapa, wameingia wali hapa. Hiyo neema kwa uchaguzi, kwa biashara, kwa kazi, kwa ofisi, kwa promotion, waipokee, waipokee, iwalinde, mwezi wa tatu, iwarehemu, mwezi wa tatu, iwabariki, mwezi wa tatu. Asante kutenda, asante kwa takasa, asante kwa inua, na kwa Yesu Kristo tukiamini, na wote tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi.